Sasa siku hiyo amekuja baada ya kwenda kupima, sasa amekuja kutoa ushuhuda, namshukuru Mungu amenipa ujauzito. Nikamwambia Mungu? Anambia ndio, kupitia mme wangu. Nikamwambia hapo sawa, ehe, endelea. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu, lakini hata siamini. Mzee, mimi nimepiga kazi alafu unaniambia Mungu amekupa ujauzito kupitia mme wako, alafu hata hauamini. Alinikera yani mimi. Sasa watu wengi, Mungu anapokusamehe dhambi, automatic anasamehe na magonjwa. Bwana asifiwe sana. Kila aina ya ugonjwa ambao shetani aliuimpati kupitia dhambi, Mungu anapo, ndio maana watu wasema hivi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Jamani, nikisamehewa kesi ya madeni, nikitoka, uliyekuwa unanidai, wasiposema nije nikulipe, naomba tutafutane, si ndio hivyo? Paka waseme kwamba ukalipe lile deni. Wasiposema, kwanza naweza nikabadilisha na kijiji. Bwana asifiwe sana. Sasa akusamehe, akuponya magonjwa yako yote, halafu anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Bwana asifiwe sana. Kwa shetani anapoleta aina fulani ya ugonjwa kwenye maisha yako, shetani unapofungua mlango fulani wa ugonjwa kuingia. Unajua kuna watu wengine tunafungua milango ya ugonjwa kuingia kwa sababu ya namna fulani ya mawazo ambayo tumejijengea. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuja ili kuzivunja kazi za adui. Magonjwa ni kazi ya adui. Magonjwa anasema ni kazi ya adui. Magonjwa ni kazi ya adui. Mwana wa Mungu alivyozaliwa alikuja ili kushughulika na kila aina ya ugonjwa, kushughulika na kila aina ya changamoto. Haleluya.